Maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya EACC wamewakamata wanachama wanne wa baraza la chuo kikuu cha Nairobi kwa madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya afisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, wanne hao walifikishwa mahakamani mchana wa leo ambapo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu.
Makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini, yaani EACC, mapema leo waliwakamata wanachama wanne wa baraza la chuo kikuu cha Nairobi, akiwemo mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Amukowa Anangwe.
Today, after some investigations, we've been able to arrest the Council of the University of Nairobi, including the chairperson and council members, and another one of the key people who we believe is also behind the running down of the institution.
Wanne hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo ambaye alihudumu kama waziri wa elimu katika serikali ya hayati Rais Daniel Moi, Profesa Amukowa Anangwe, Daniel Brian Ouma, Ahmed Sheikh Abdullahi na Karen Kerubo Omwenga walifikishwa katika makao makuu ya tume hilo ambapo walipigwa msasa. Na pindi tu walipomaliza kuhojiwa na makachero hawa, wanne hawa walifikishwa katika mahakama ya Milimani ambapo walishtakiwa na shtaka la ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi kwa kumteua Brian Ouma kinyume na uamuzi wa mahakama uliofanyika tarehe 8 Aprili mwaka 2024. Mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Amukowa Anangwe, Ahmed Sheikh Abdullahi na Karen Kerubo Omwenga waliachiliwa kwa thamana ya pesa taslimu 500,000, naye Daniel Brian Ouma akiachiliwa kwa thamana ya pesa taslim milioni 3.
That the accused persons number 1, 2, and 3 be and are hereby released on a bond of 1 million shillings with one surety of similar amount or cash bail of 500,000. Please note, accused 1, 2, and 3. Number 2, that accused number 6, who is also facing a second charge where a monetary value has been quoted, be and is hereby released on a bond of 5 million shillings with
Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa mnamo tarehe 29 mwezi huu. Samira Mohamed, runinga ya TV47.